Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Pigeni makofi kidogo kwa ubalozi huo. Naona kiongozi, naona unatiririka mpaka ajira za vijana, ni balozi wa viwanda.
Lazima tuseme vijana wamepata nini.
Kwanza kabisa na niseme wazi, nashukuru sana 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 kwa kuona maiki nyingi zimekusanyika mbele yangu kwa ajili ya kusikiliza au kupeleka kile ambacho mimi nitakisema hapa kwa mashabiki na wananchi wa Tanzania pamoja na nje ya nchi. Ni wazi kabisa nakiri na nimekuwa nikikiri mara kwa mara. Maiki hizi ambazo naziona hapa ndizo zilizomtengeneza Baba Levo akawa mkubwa. Nadhani tunakumbuka nimetoka gerezani, tulianza na hizi maiki. Ukiangalia ni hawa watu Kalima Story, Samisago, si nani, Mbego, si watu gani. Wasafi mmekuja sasa hivi ni watata sana. Lakini all in all nashukuru sana kuona nimeweka wito na mmeweza kuja kwa wingi huu. Hii ina maana kwamba tuko pamoja na mko tayari kusupport kile ambacho mimi nakifanya. La pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anazidi kunifungulia riski katika maisha yangu. Pamoja na kukutana na misukosuko mingi sana katika maisha, lakini naona Mungu anaamua kuwapiga konde wale ambao wananiletea misukosuko na kutaka nianguke, niende chini, na then yeye ananiletea riski zaidi. That's why vijana wenzangu wameamua, wamekaa vikao vyao huko na kila kitu, wakaona hapa mtu pekee wa kumkabidhi huu mzigo wa kuwa ambassador au balozi wa kampuni yetu, hasa katika hii tunasema White Skim Wall Put, ni Baba Levo. Kwenye hilo mimi nawashukuruni sana ndugu zangu. Na kumekuwa na watu wengi wanapewa ubarozi wa tunasema wa shilingi mbili mbili, mtu anapewa 400,000 tu amekuwa balozi na yeye anatangaza si mwingine maji, vitu gani gani, vitu vya ovyo ovyo, au sio bana? Lakini nataka niwaambie, nataka nikurudishe tena hapa kwenye mic, uwaambie mkataba wangu mimi na nyie ni wa kiasi. Hamna mambo ya kufichiana white, hamna semaje wazee? Hakuna haja ya kufichana white. Waambie ni shilingi ngapi tumesaini mimi na nyie kwa ajili ya kutangaza biashara yenu kwa mwaka mmoja peke yake.
Baba Levo,
Na waambie tu, kwa sababu mimi naenda kulipa TRA mwenyewe. Najipeleka TRA mwenyewe.
unajua jambo la kipato cha mtu ni siri yake mtu mwenyewe. Mimi ningependa wewe mwenyewe ulizungumze na kueleza, nadhani watakuelewa. Si vema mimi nikaeleza, sio hekima ya mtu kueleza mshahara wa mtu ama malipo ya mtu.
Sio hekima ya mtu kueleza mshahara wa mtu na huyo mtu ndo kakuruhusu useme yeye mwenyewe. Waambie watu.
Naomba ufunguke tu, mkataba uliusaini mwenyewe na unaujua.
Yes.
Naomba ufunguke.
Jamani, kwa kifupi ni kwamba tumesaini mkataba wa dola 36,000. Dola 36,000 ni sawasawa na milioni karibia 75 kwa ajili ya kutangaza biashara zao kama Wallput. Na mimi nitaconcentrate sana kwenye White Skim Wallput kwa sababu ndiyo kitu pekee ambacho kimenivutia zaidi katika kampuni. Niseme wazi ndugu yangu, mnaweza mkaa mnauza vitu vingi, mikaa na nini nini, maua, mimi nika concentrate.
Mikaa hakuna.
Na maanisha naonesha ni mfano. Lakini mtu akaconcentrate kwenye maua. Sio bana. Niwaambieni wazi, ametaja kidogo sifa za White Skim Wallput. Mimi nawaambieni wazi, moja kati ya sifa kubwa ya hii iko kama ni zile tunasema nini tunaziita nini, kama gypsum, ni ule unga kama wa gypsum, lakini huu uko tofauti na hizo gypsum zingine zote kwa sababu wenyewe kwanza, nani tena kiongozi, gypsum zingine ukitaka kuzitumia ni lazima uzichanganye na rangi, yaani lazima umix na rangi ndio uweze kuzitumia kwa ajili ya kupaka. Lakini hii ya kwetu unatumia maji peke yake, au sio bana? Hauna haja ya kuchanganya na rangi wala vitu vingine. Lakini pia hii tunasema ni puti yetu, tunasema White Skim Wall Put hii ya kwetu unaweza kuitumia kwa kuipaka ndani au nje ya ukuta. That why kwenye hili sasa ndio maana hata hao ambao baadaye tutakuja kuwazungumzia hapa, wapinzani wetu ambao wamekuwa wana, sio wapinzani wa kampuni, wapinzani wangu mimi, wamekuwa wanafungua maduka sehemu mbalimbali, au sio bana? Anafungua duka hapa, akienda kufungua duka mkoa mwingine, huku fungus zimeshakula ukuta wote, au sio bana? Imeshakula vunja, imebakia pale kuna neno bei peke yake. So So kwa tafsiri hiyo ni kwamba sisi tunawapa nafasi au sio ya kuweza kutumia put yetu, kutumia white skim wall put kwa ajili ya kuhakikisha wanapaka kabla ya kuweza kupaka rangi zao zingine, kwa sababu hii ya kwetu ukishaipaka kwenye ukuta inauvaa ukuta, ina maana hakuna fungus yoyote ambaye ataweza kupenya pale, hakuna si chumvi, si unyevu unyevu wowote ambao utaweza kushambulia rangi. Inailinda rangi moja kwa moja, na tunatoa nafasi kabisa ya wazi, au sio bwana? Hata ndugu yangu Mwijaku aliniahidi kama ataleta maji, mpaka leo sijaona. Anaongea vitu vya uongo mbele ya media. Sisi tunasema tunajua amepanga, lakini tunataka kwenda kuweza kumfanyia tunasema ni decoration ni nini, kwenda kumpakia white skim wall put chumbani kwake ili aone utofauti.
Ukarabati.
Chumba kimejaa unyevu. All in all, sifa nyingine haigandi kwenye ndoo. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna hizi put zingine au hizi gypsum zingine, ukishaikoroga tu ile, wakati unapaka ukija kugeuka unaweza kukuta ishaganda, inabidi ukoroge nyingine upya. So hii ya kwetu inakaa kwa muda, haigandi na unaweza ukaitumia kwa muda mrefu. Lakini pia kwa mafundi sasa, wale mafundi ambao mafundi wanaoitumia kwa ajili ya kupaka, tumeiwekea kitu kimoja kinaitwa kamserereko. Ni kama kamserereko hivi kwamba yes, kwamba unapopaka ile, unapokuwa una skim hiyo inaweza kutereza.
Skim.
Yaani isiwe ni tofauti na zile zingine. Unaweza kukuta fundi paka anamaliza ukuta ameshajazia mkono mmoja kwa sababu inakwama. Lakini hiyo kwetu imewekewa kama mseleleko, ina maana ukipeleka inakwenda moja kwa moja. That's why nawaambia, ndio maana mimi nikapenda kwanza tuanze na white skim wall put. Lakini hii ya kwetu pia ukiwa unaitumia white skim wall put, hauna haja tena ya kutumia gundi kubandika ile mikanda ile ya juu kama tunaweka na gypsum. Hauna haja. Yenyewe inabadilika inakuwa gundi. Unaweza kuitumia yenyewe kwa ajili ya kubandikia kwenye hiyo mikanda, kwenye gorofa, sehemu yoyote ambapo wewe unaendelea na ujenzi wako. Lakini kingine ni nyeupe sana. Yaani ni nyeupe sana, ni nyeupe sana kana kwamba kwa sisi wengine ambao tunajua, kwa mfano mimi Mungu ananisaidia, nitawafanyia maajabu kabla mwezi wa 12 nitakuwa nimehamia kwenye nyumba yangu. Sasa unaweza ukajikuta umekosa labda fedha ya kuweza kumalizia finishing, labda kupaka rangi ya kawaida. So kwa kutumia white skim wall put, ukishapaka unaweza ukahamia kwanza, kwa sababu ni nyeupe, yani inaonekana ni rangi kabisa. Unaweza ukahamia wakati unaendelea kukichanga, kama wanavyosema Baba Levo anacheza kamari, ukatafuta kwenye betting nini mikeka na kila kitu, fedha ikiingia unaenda tena kule unauosha ukuta. Angalia jinsi ulivyo tofauti na zingine. Zile zingine ukipaka ukaja kuosha ukuta, utagundua kama tofali lako lina rangi gani, kwa sababu na yenyewe inashuka. Umeelewa vizuri? So kwa hii ya kwetu ni tofauti. Una uwezo wa kuosha tena ukuta na ukapaka rangi baada ya kuhamia. So tunaangalia kutokana na hali yetu ya kiuchumi. Unaweza kukuta mtu kashanyanyaswa sana na baba mwenye nyumba, anaona bwana bora nihamie tu kwangu hivyo hivyo. Mambo mengine tutayaunga humo. So nimetaja baadhi ya sifa za white skim wall put ambayo ndiyo mimi kwa mara ya kwanza na napewa ubalozi kwa ajili ya kuitangaza na kuisimamia, na baada ya press hii tutaonesha picha nyingi sana ambazo tumepiga kwa ajili ya kuitangaza. Brother, ulisema tutakuwa kwa kwenye mabillboard. Tutaenda huko na siku kwenye mabillboard kama Diamond pale posta ukipita na Baba Levo yule. Hii dunia hii. Mambo huwa yanabadilika sana. Alafu bado kuna mtu anataka uendelee kuwa chawa labda wa Shilole au nani. Mtu ushakuwa na mahela. Na all in all, nimejaribu kuelezea katika pande zote, na kama kuna kitu labda nimesahau.
Tunaweza kuskimia katika kuta za nje,
Yes, nimeshaelezea kwamba tunaweza tukaskim kwenye kuta za nje na kuta za ndani, yani kama mtu anaweza akaamua bana hii ni ngoja niipige nje na ndani labda.
kwenye partition board na ni waterproof. Partition board za magorofa tunaweza kuskim na ni waterproof.
Yes. Yes. Tumeelezea kwamba unyevu unyevu maji hayapenyi kwa sababu yenyewe ni waterproof. Ina maana tunasema maji yakifika pale yanakuwa yamegonga ukuta ambao ni mgumu sana. So baada ya hapo nataka nitangaze tena kitu kingine. Tunayo kampeni yetu ambayo tutaizindua leo pia, ambayo watu wote ambao watapiga picha au watachukua video, hasa mafundi au kama ni mtu tunasema ni baba mwenye nyumba ambaye anajenga nyumba au ni fundi anayejenga, atakayechukua video fupi au atakayepiga picha akionekana anatumia bidhaa yetu ya White Skim Wall Put, Moja kwa moja anatakiwa aweke hashtag. Tuna hashtag mbili ambazo inabidi wazijue. Serereka, kwa sababu ni kamserereko tumesema, au white scheme. Akiweka hashtag akapost hiyo video kwenye page yake akiwa tayari ameshatufollow Magic Builders, akishatufollow akaweka hashtag moja kwa moja. Ni nani wanawasha magitaa tena? Mbona wasanii wa underground hao ndio maana watoki. Akiweka hashtag Serereka au hashtag white scheme, moja kwa moja sisi tutaiona na atajikuta amejishindia kuanzia shilingi 50,000 mpaka 100,000. Tuna support mafundi kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira magumu, waweze kupata fedha kwa ajili ya kunywa maziwa na kwa ajili ya matumizi mengine kwa ajili ya familia. Kuna mwandishi wa habari aliyeweka simu hapa, ni nani? Kalima Story. Mwenye hii simu ni nani? Lakini pia kupitia waandishi wa habari leo, naomba pia kutangaza kwamba pia tutakuwa na semina siku ya tarehe 20 ambapo tutasafiri kwenda Morogoro kwa ajili ya kuongea na mafundi, kuwafundisha mafundi. Unajua pia mafundi unaweza kuwa unawalaumu bure. Unaweza kuwa unawalaumu bure mafundi, lakini kumbe hawajapata elimu ya kutosha, hawajajua namna ya kutambua bidhaa bora ni ipi, na bidhaa wanafuata tu bidhaa inayotangazwa sana, inapigwa makelele, basi wanaenda huko huko bila kujua kwamba sasa hivi tumewaletea white skim wall put ambao ni bidhaa bora. So tutaenda kwa ajili ya kufanya semina tarehe 20, tutakuwa tuko Morogoro. Tutakuwa ni ukumbi gani? Hatujajua ukumbi bado, hamjajua. Ni ukumbi gani?
Mount Uluguru
Mount Uluguru. Tutakuwa tuko pale Mount Uluguru kwa ajili ya kuwafundisha baadhi ya mafundi na wataalam pamoja na wamiliki wa nyumba ambao wanaenda kujenga nyumba zao ili waweze kujua namna ya kutambua bidhaa bora kutoka Magic Builders International. Lakini pia hii ndo nilisema mwanzo, nilichagiza kwamba pia tunatoa nafasi ya kuwapigia rangi baadhi ya watu ambao pia nao wata follow page yetu, lakini pia watakuwa na post vitu vyetu kwa kuweka hashtag Serereka, hashtag white skim. Hapo sisi tutaona, kwa sababu tukigusa hiyo hashtag itatupeleka, tutaona ukuta wako jinsi ulivyoshambuliwa, na sisi tutakuja moja kwa moja nikiwa na mafundi, mimi mwenyewe Baba Levo kama balozi, nikiwa na mafundi kwa ajili ya kuhakikisha tunautibu ukuta wako, na hapo utaona utofauti, kwa sababu tukishautibu haturudi tena. Watu wengine wanatulaumu, oh, nyie mmeleta hii white skim wall put inakaa muda mrefu, kibiashara sio nzuri, kwa sababu mtu anapaswa apake, baada ya muda vitu viharibike, aje apake tena biashara iendelee. Lakini sisi tunajua Watanzania wana hali ngumu kiuchumi, tunataka mtu akishapaka biashara imeisha, au sio bwana, aje kuibadilisha labda baada ya miaka 10, miaka 5. Lakini kingine, kwa sababu ya uchumi wetu tulionao wa Tanzania, hii white skim wall put, ukichukua mfuko wa kilo 25, mfuko wa kilo 25 una uwezo wa kupaka sehemu kubwa karibia square mita 25, pia square mita 25 na zaidi.
25.
Yani kwa kifupi ni kwamba ni tofauti na hizo ni tofauti na puti zingine tunasema, au hizo nini tunasema gypsum zingine, kwa sababu wao unaweza ukachukua mfuko wa kilo 25 ukapaka square mita labda 15 au 20 mwisho, lakini sisi unaweza kwenda more than 20 kwa sababu ina kamserereko, na pia ukishapaka hauna haja ya kurudia mara nyingi nyingi, kwa sababu ukipaka imekamata, hakuna haja ya kurudia mara nyingi nyingi. So baada ya kuzungumza haya, kabla hatujaenda kwenye mambo mengine, naomba niruhusu kama kuna mtu yoyote ana swali au ana mnong'ono au ana hoja yoyote kupitia hili.
Sawa. Kwa hiyo maswali unachukua moja unajibu, au tuchukue machache ujibu yote kwa pamoja?
Nadhani kila mtu tumdhibiti hapo hapo, atoe swali adhibitiwe hapo hapo.
Haya, tunakaribisha maswali kama kuna swali lolote.
Nadhani nimwambia jamaa mkuja na mkataba. Hao nao unajua mimi sijajua amlipi kodi, mbona mnakuwa ni waoga? Kwa sababu napaswa watu waone vitu, kwa sababu mimi najivunia, kusema ukweli, najivunia kuwa mlipa kodi mpya au sio bana katika serikali yetu ya awamu ya 5, kwa sababu unapopata biashara kama hivi unapata fedha na lazima urudishe fedha ili serikali iweze kujenga miundombinu na sehemu zingine tofauti tofauti. Lakini all in all, kwa kiherehere nilicho nacho, nikitoka hapo lazima niipige picha mkataba niuweke kwenye Instagram. Kule kule nilipowaitia ndo mtauona mkataba huko huko. That is.
Swali lingine?
Washindi wanapatikanaje katika hiyo hashtag washindi?
Naam.
Namna ya kuwapata mshindi wa kwanza, mshindi wa pili.
Okay, namna kupata washindi. Mshindi anayepatikana ni yule ambaye kwanza atakuwa amefollow Page yetu ya Instagram na Facebook ya Magic Builders International. Lakini pia akiposti ameweka hashtag Seleleka au hashtag White Scheme. Lakini pia Mungu amsaidie apate like nyingi kuzidi wenzake. Sisi tukiangalia, kwa sababu tutakuwa tunaigusa tunapitia zote. Mwenye like nyingi basi moja kwa moja anakuwa ameshinda. Tutaingia DM yake, tutaomba namba yake ya simu, akitupa tunamfuata pale alipo kwa ajili ya kuweza kumpa zawadi yake. That is
Ila kuna like fake Instagram.
mnapendaga sana kuongea vitu fake. Mara zamani mlikuwa mnasema eti kuna viewers fake. Mimi nimekaa na Wasafi nimegundua hamna viewers fake. Viewers wote ni wenyewe. Kwa sababu kuna mmoja aliyohama Wasafi, kwa nini hajaenda na hao fake kule? Kwa nini amekwama sasa hivi amepata mkwamo?
Swali lingine mawili ya mwisho kama.